Watu wawili wanaweza kwenda hospitalini, wote wawili wakaambiwa una ukimwi. Mmoja akarudi akakaa mwezi mmoja wa pili akafa. Mwingine akarudi akakaa mwezi mmoja wa pili akaanza kunenepa. Kwa nini? Walipoambiwa una ukimwi, kuna mmoja alisema kwisha, kwisha, na watoto wangu, Mungu nimekukosea wapi? Yaani mara moja tu kuchepuka ndio unakuja kufa kweli Bwana. Nafa mimi jamani, nafa. Anaposema nafa, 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 msiba unaendelea kutokea taratibu, mashavu yanashuka, mwili pff, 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 vidonda, anakufa. Alafu yule mwingine kanarudi nyumbani anasema Mungu wangu, sasa nimeshikwa na hili tatizo, nifanyeje? Hivi fulani naye si anao, fulani anao, acha niende kwa mama nani. Sho, yani si amenikuta yale alikukuta na wewe. Ha, hicho ndio kinakutisha. Mimi ni mwaka wa 30, wala unavyoniona niko super, niko super. Nifanyeje sasa na mimi? Njoo nikuonyeshe. Anaanza kula dawa, anaanza kubadilisha diet, ulaji wake unakuwa mzuri kuliko mwanzoni, anaanza kuongezeka, ananenepa, ananawiri. Mmoja amekufa, mmoja amenawiri. Sikiliza niwaambie kitu. Mtu mmoja huyo huyo kanaweza kuambiwa jambo baya, mwenye imani akalichukua lile jambo baya akaenda nyumbani, lile jambo baya likamfanya awe mtu wa kuomba kuliko hapo zamani. Lile jambo baya likamfanya awe mtu wa ibada kuliko hapo zamani. Lile jambo baya likamfanya awe mtu mtoaji kuliko hapo zamani. Kadiri anachochea, kadiri anachochea, kadiri anachochea, maisha yake yanabadilika, yanabadilika, yanabadilika. Badala ya kwenda chini anaenda pale juu, maana ana imani. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu zangu katika Kristo Yesu, ushindi uko ndani yetu.
Hope Livingstone, tumaini la uzima.
Tukae katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Mungu ni mwema sana, ametupa tena kukutana leo na siku ya pili kujifunza kwa habari ya kichwa cha somo kinachosema nguvu iliyomo katika damu ya Yesu. Neno kuu linalotuongoza ni Ufunuo mlango wa 12 mstari wa 11. Ufunuo 12:11 unaosema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Haleluya. Mstari huu tuliufafanua jana tukiwa tunasema ya kwamba haya ni mafunuo aliyopewa Yohana, kwa namna ambavyo Ibilisi alitokea kule mbinguni akaleta vita, na kwa kuwa kule mbinguni kuna malaika, kuna vitengo mbalimbali kule mbinguni. Mbinguni ni ufalme, ni ufalme, ni milki. Ndio maana Yesu alipokuja alisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Maana yake Yesu alikuja duniani kuintroduce, kuanzisha au kutambulisha ufalme mpya, ufalme wa Mungu. Maana yake alikuwa anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo alikuja kumfunua Mungu katikati ya mazingira ya duniani. Sasa kule mbinguni kwa kuwa kuna ufalme, ule ufalme kuna wizara mbalimbali. Ule ufalme wa mbinguni ulikuwa na wizara ya sanaa na utamaduni au wizara ya burudani, ambapo waziri wake alikuwa ni Waziri Lucifer. Na kulikuwa kuna wizara ya ulinzi, waziri wake alikuwa ni Waziri Mikaeli. Na kuna wizara ya mambo ya mahusiano au mambo ya nje, waziri wake anaitwa Gabriel. Sasa najaribu kurelate, kwa hiyo sije ukanitafsiri direct moja kwa moja, lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo huyu Gabriel huyu ni malaika ambaye kwanza tafsiri ya neno Gabriel ni God is my strong man, yaani Mungu ni mtu wangu wa nguvu. Kwa hiyo Gabriel ni malaika ambaye amekuwa akiapia kwa watu in form of human body. Kwa hiyo amekuwa akitokea kwa watu katika maumbile ya kibinadamu kabisa. Alimtokea Mariamu akamwambia utachukua mimba, utazaa mtoto, jina lake utamwita Yesu. Aliongea naye kabisa hivi, ilikuwa ni mtu lakini sio mtu, ni malaika.
Wakati Danieli yuko kwenye maombi, Danieli anasema alisikia mtu anamgusa. Alipogeuka akamkuta yule mtu, anasema yule mtu Gabrieli akaniambia, Gabrieli mtu pendwaye sana na Mungu, tangu siku ya kwanza ulipoanza kuomba maombi yako yalisikika mbinguni. Huyu Gabrieli huyu na wenzake walimtokea Abrahamu. Abrahamu akakaribisha, akawapa, wanagonga msosi kabisa. Wakala waliposhiba wakamwambia sisi sio watu. Akagundua sio watu, ilikuwa ni malaika walikuwa wanapita. Sasa kuna Mikaeli. Huyu Mikaeli ni malaika wa vita. Anapia katika sura mbalimbali kulingana na vita ambayo anaenda kupigana. Huyu Mikaeli sasa, kulikuwa kuna kina Lucifer ambao ni kwa sasa ni shetani. Lucifer alivyotaka kuleta fujo kule mbinguni, alitamani kuwa mkuu kama Mungu. Mikaeli alishughulika naye. Mikaeli alishughulika na Lucifer. Kwa sababu Lucifer hakuweza ile vita, kwa sababu by nature, kwa asili Lucifer yeye ni mtu wa kuimba na kucheza na burudani. Kwa hiyo hajui hata kutumia mamitutu na nini, hajui. Hajui vita. Kwa hiyo alishindwa na Mikaeli kwa sababu Mikaeli by nature ni wa vita. Akamshinda, akatupwa duniani. Kwa hiyo sasa kule mbinguni kukawa ukombozi. Sasa huku duniani Biblia inasema ole wa dunia kwa kuwa kwa kuwa Lucifer shetani ametupwa huku duniani. Kwa hiyo kupitia mziki na mambo ya burudani burudani, ni shetani ni rahisi sana kuwateka watu kuliko kitu kingine chochote. Kwa nini? Kwa sababu ni kitengo chake. Hallelujah. Anajua kucheza na mindset ya mtu kupitia mziki. Anajua kuattract kupitia mziki. Anajua kulaghai na kudanganya kupitia mziki. Kwa hiyo ni rahisi kuwashika vijana, kuwashika mabinti, kuwashika watu mbalimbali kwa kupitia mziki, kwa sababu hiyo ni asili yake. Ukikuta wapigaji kama wale wana matukio ya ajabu ajabu mengi, wala usishangae. Mlango wa ibilisi kuwaingia wanamuziki ni mkubwa sana. Sasa kule mbinguni alishindwa na Mikaeli, huku duniani akatupwa huku. Baada ya kutupwa ibilisi duniani, inasema hivi ule mstari wa 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, yani huko mbinguni shangilieni. Nanyi mkaao humo. Huko mbinguni na wanaokaa huko washangilie. Anasema ole wa nchi na bahari. Yani ole sasa wa huko duniani. Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi. Yani katandikwa huko, kwa ameshuka huko ana hasira. Ana hasira na nani? Hana shida na mtu. Ana hasira na huyo aliyempiga. Hallelujah. Ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Yaani shetani ana hasira na Mungu, kwa sababu Mungu amemtoa mahali pazuri huko mbinguni, mahali pa heshima huko mbinguni, amemtupa duniani tena kwa aibu, kwa mateke na kwa kila namna ya nguvu. Kwa hiyo ametoka huko duniani, huko mbinguni, ana hasira. Ana hasira na nani? Na Mungu. Sasa kwa kuwa ana hasira na Mungu na hawezi kushindana na Mungu kwa sababu Mungu ana nguvu kuliko yeye, anapigana na kile ambacho Mungu anakipenda. Analipa kisasi. Umewahi kuwa mtoto mdogo? Kipindi sisi ni wadogo, ukipigwa na mtu unatafuta mdogo wake unamfinya kidogo. Si umewahi kuona hiyo? Okay, sawa. Umewahi kuvunja kuku wa jirani yako mguu? Yaani shida sana sio yule kuku, lakini jinsi unavyomchukia huyo jirani, ukiona kuku wake hata unataka umvunje mguu. Kwa hiyo unalipiza kisasi juu ya vitu vyake kwa sababu huwezi kumfikia yeye. Ni mambo yanayotokea. Kwa hiyo shetani sasa kisasi chake amekihamishia kwa wanadamu. Na Mungu akasema ole. Ole kwa wanadamu.
Mstari wa 13 anasema, na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyezaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa ya tai. Shetani sasa fighting yake ametupwa kutoka mbinguni. Vita yake anafanya na mwanamke. Kwa nini mwanamke? Musa anasema hivi, pale bustanini Mungu alimwambia mwanamke utazaa kwa uchungu, na nyoka ataupiga vita uzao wako, na uzao wako utamponda nyoka kwa kisigino. Haleluya. Kwa hiyo mafunuo ya Musa na mafunuo ya Yohana yanafanana, kwamba vita ya Ibilisi ni dhidi ya ufalme ya wanadamu, mara nyingine kwa kumpitia mwanamke kama lango. Haleluya. Haleluya. Inaweza ikawa ndio sababu wanawake wanavaliwa na mapepo kuliko wanaume. Inaweza kuwa ndio sababu wanawake wanatumika sana katika kuzinasa nafsi za watu strong. Sijui kama nimeeleweka. Kama shetani au mtu yoyote amemfanyia mipango baba fulani ama kijana fulani akakwama kabisa, wanatumia wanawake. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, ni kitu ambacho kilitabiriwa tangu huko kwamba vita ya Ibilisi ni vita yake na mwanamke. Haleluya. Kwa misingi hiyo sasa Mungu anatoa utaratibu kwa kupitia unabii kutoka kwa Yohana ya kwamba njia ya kushinda ni damu na maneno. Mstari wa 11 anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa kwenye vita yoyote, ujue, uelewe vizuri kwa habari ya damu ya Yesu, au uelewe vizuri kwa habari ya nguvu iliyoko katika maneno yako. Bwana apewe sifa. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa maneno ya ushuhuda wao. Kwanza ukiambiwa una shida, ikatae. Sema kwa jina la Yesu, mimi sina hilo tatizo. Haleluya. Wala usitetemeke. Alafu anza kutembea kwa imani kutafuta uso wa Mungu kwa kukiri ushindi. Mimi sina pressure, mimi sina sukari, mimi sina kansa, mimi sina matatizo ya figo, mimi sina, kwa damu ya Yesu. Sitakufa nitaishi, sitakufa nitaishi. Tembea namna hiyo. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya ushindi. Kwa nini? Kwa sababu neno ni roho. Haleluya. Roho ndiye atie uzima, mwili haufai kitu. Shetani huwajaribu watu kwa kuwapa taarifa. Sasa yule wa kwanza alikataa. Na sio yani ni mtu sio msharika, alafu ni mtu amishamisha hapo town, alafu huyu mwingine ni mlokole. Akapewa taarifa akatetemeka. Alafu tukamwambia, sikiza nikwambie kitu. Wale watu wanaomtafuta Mungu wakiingia kwenye shida, mioyo yao inazimia, alafu wanatoka kwa Mungu. Na watu wasiomjua Mungu wakiingia kwenye shida wanakimbilia kwa Mungu kwa moyo wao wote. Ili tupate ushindi kwa kupitia damu ya Yesu, lazima tuwe na imani.
Imani inakujaje kujaje? Imani chanzo chake ni kusikia, kama unavyosikia sasa hivi. Imani inaingia ndani ya mtu kwa kusikia. Na imani inafanyaje kazi? Imani inafanya kazi kwa matendo, kwa kuchukua hatua ya imani, kwa kukiri ushindi katikati ya mazingira ambayo kuna hofu ya kushindwa. Hallelujah. Hallelujah. Kwa damu ya Yesu ipo na inafanya kazi kwa watu kuikiri na kukiri neno la ushindi, na kama una maneno ya Mungu kwa kuiachilia maneno ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Kwa Biblia inasema ole wetu, lakini ole ni kwa wale wasiojua. Kwa wanaojua wana heri, maana wataikiri damu ya Yesu na damu ya Yesu italeta ushindi. Imani chanzo chake ni kusikia, na imani huja kwa neno la Kristo, na imani hufanya kazi kwa agano la maneno na kafara. Hallelujah. Agano la maneno na kafara ya sadaka ya damu ya Yesu. Imani haifanyi kazi na mtu. Kama unabisha mtu mwenye shida hapa, jiulize ni kwa watumishi wangapi umeenda. Sina kama naelewa, ngoja nirudie. Si kuna mtu yuko hapa ana shida, muulize ameenda kwa watumishi wangapi. Hata kwa DC wengine ndio hiyo Kenya, sijui ameenda Kenya, kila mahali, lakini bado uko vile vile.
Kila
Na umeachilia laki, umeachilia nini, umeachilia masadaka staili zote, lakini shida iko pale pale. Ni nini tafsiri hicho kitu? Tafsiri hicho kitu ni kwamba Mungu haponyi watu kwa mahangaiko. Mungu anataka wewe utengeneze imani yako ndani yako. Hallelujah. Sikiza, Mungu akitaka kufanya jambo lake anafanya mahali popote na mtu yoyote aliyemchagua yeye, ili mradi moyo wako umwamini na kumtegemea yeye. Hallelujah. Hallelujah. Mimi nikashika adabu, nikawa mdogo kama Piriton, na mpaka leo nikajifunza kuwa mdogo, kwamba unaweza ukajisifu ukajiona una uwezo fulani, lakini saa nyingine katika kujiona kwako bora, Mungu akaamua mambo mengine asipitishe kwako, apitishe kwa watu waliodharaulika. Hallelujah. Sasa najiuliza swali ambalo sikumuuliza, kwamba yule baba alitoa sadaka ya shilingi ngapi kwa yule kaka? Kwa yule kijana alitoa sadaka ya shilingi ngapi kwa yule aliyemwombea? Ukifuatilia inawezekana hakumpa hata 100. Lakini najiuliza kule alikoniambia alienda kule na kule na kule kwa hao mitume na manabii na nini. Najiuliza alitoa shilingi ngapi huko? Ukimuuliza atakwambia pale laki, pale 50,000, pale pale hichi, na hakupata uponyaji. Ndugu zangu, tunapotafakari tumejitafakarisha kwa habari ya damu. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa maneno ya ushuhuda wao. Watu walipopona, Yesu aliwaambiaje? Enenda zako nimekuponya. Hapana. Alisema enenda zako, imani yako imekuponya. Hallelujah. Damu ya Yesu, imani ya mtu juu ya hiyo damu ya Yesu, uponyaji utatokea. Damu ya Yesu ukiri kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kwa moyo mtu huamini baada ya kusikia alichoambiwa. Akishaamini anahesabiwa kwamba huyu ni haki yake kupata hicho kitu sawa sawa na alivyoamini, lakini haipati hiyo haki mpaka akiri kwa kinywa chake. Kwa kazi ya moyo ni kupokea, kazi ya kinywa ni kukiri kitokacho moyoni ili kitokee. Haleluya. Sikiza nikwambie kitu. Ukienda hospitalini ukiambiwa ya kwamba una ukimwi, kufa au kuishi kwako kutategemea na kupokea kwako. Sina kama amenielewa. Watu wawili wanaweza kwenda hospitalini wakaambiwa una ukimwi. Mmoja akarudi akafa mwezi unaofuata, na mwingine akarudi akaanza kunenepa.
Sina uhakika kama amenielewa. Narudia. Watu wawili waliweza kwenda hospitalini. Wote wawili wakaambiwa una ukimwi. Mmoja akarudi akakaa mwezi mmoja wa pili akafa. Mwingine akarudi akakaa mwezi mmoja wa pili akaanza kunenepa. Kwa nini? Walipoambiwa una ukimwi, kuna mmoja alisema kwisha, kwisha. Na watoto wangu. Mungu nimekukosea wapi? Yaani mara moja tu kuchepuka ndio unakuja kufa kweli Bwana. Nafa mimi jamani, nafa. Anaposema nafa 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 nafa, msiba unaendelea kutokea taratibu, mashavu yanashuka, mwili pff, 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 vidonda, anakufa. Alafu yule mwingine anarudi nyumbani anasema Mungu wangu, sasa nimeshikwa na hili tatizo, nifanyeje? Hivi fulani naye si anao, fulani anao, acha niende kwa mama nani. Sho. Yaani siamini kuta yale alikukuta na wewe. Ha? Hicho ndio kinakutisha. Mimi ni mwaka wa 30. Wala unavyoniona niko super, niko super. Nifanyeje sasa na mimi? Njoo nikuonyeshe. Anaanza kula dawa, anaanza kubadilisha diet, tititi. Ulaji wake unakuwa mzuri kuliko mwanzoni, anaanza kuongezeka, ananenepa, ananawiri. Mmoja amekufa, mmoja amenawiri. Sasa niwaambie kitu, mtu mmoja huyo huyo kanaweza kuambiwa jambo baya, mwenye imani akalichukua lile jambo baya akaenda nyumbani, lile jambo baya likamfanya awe mtu wa kuomba kuliko hapo zamani. Lile jambo baya likamfanya awe mtu wa ibada kuliko hapo zamani. Lile jambo baya likamfanya awe mtu mtoaji kuliko hapo zamani. Kadiri anachochea, kadiri anachochea, kadiri anachochea, maisha yake yanabadilika, yanabadilika, yanabadilika. Badala ya kwenda chini anaenda pale juu, maana ana imani. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu zangu katika Kristo Yesu, ushindi uko ndani yetu. Hawa wa nje wanatusapoti tu kwa ufahamu. Biblia inasemaje? Ayubu 22 mstari wa 21 kama sikosei. Mjue sana Bwana ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Bwana ili uwe na amani. Kwa nini una amani? Ni kwa sababu haumjui Mungu juu ya ugonjwa ulionao. Haumjui Mungu juu ya aina ya familia ulionayo. Haumjui Mungu juu ya hali yako ya kiuchumi ulionayo. Hauna taarifa za watu waliowahi kupita mahali kama hapo na wakavuka kwa ushindi. Utakapotafuta kujua Mungu anasema nini juu ya nyakati ulizonazo, juu ya hali ulionayo, ukagundua ya kwamba wako waliowahi kupita mahali kama hapo na wakashinda, na wewe ile roho ya ushindi itakuvaa. Haleluya, haleluya. Kwa tunapozungumza kwa habari ya damu ya Yesu, damu ya Yesu inafanya kazi kwa staili hiyo. Nafikiri Roho wa Mungu amekikamata kinywa changu, najikuta naongea tu, sijaenda kwenye nilichoandaa. Haleluya. Lakini niambie kitu rafiki zangu, imani ina nguvu sana. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa maneno ya ushuhuda wao. Kwa hiyo damu ya Yesu ilishamwagika pale msalabani. Hatuna hiyo damu wala hatuwezi kuipata, lakini hiyo damu ya Yesu iko kwenye midomo yetu na imani zetu. Haleluya, haleluya. Inataka uwe na imani. Ukiwa na imani, hiyo damu ya Yesu utaifunua kwenye soda. Hiyo damu ya Yesu unaweza ukaiambia hata Kilimanjaro, hata Guinness, hata bia ya aina yote, ukasema ninaituma damu ya Yesu kwenye hiyo bia. Hii itakuwa ni chupa ya mwisho ya huyu baba kunywa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo nguvu ya damu ya Yesu iko kwenye midomo yako na imani iliyoko moyoni mwako. Reka shadaba. Haleluya. Sijui kama mnanielewa rafiki zangu. Ndio tafsiri ya neno nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa maneno ya ushuhuda wao. Rafiki zangu, yako mambo makubwa Mungu anaona amefanya na yako mambo makubwa Mungu anataka kufanya. Biblia inasemaje kwenye Ezekieli mlango wa 30 mstari wa 22 kama sikosei, au ni mlango wa 22 mstari wa 30 ya Ezekieli 22:30. Biblia inasema nikaangalia nione ikiwa yuko mtu anayeweza kusimama mahali palipoharibika. Hii hapa Ezekieli 22:30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao Atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu. Tunasema Mungu anaangalia ndani ya familia, nani anayeweza kusimama kwenye hii hali ya uharibifu ili nisilete mabaya juu yao? Nani anaweza kusimama katika hii vita ya magonjwa ya kurithi? Nani anaweza kusimama kuondoa ulevi kwenye hii jamii? Nani anaweza kusimama kuondoa hii hali ngumu ya umaskini? Mungu anaangalia nani anaweza kusimama kuleta maendeleo na mafanikio ndani ya kanisa. Maandiko yanasema Mungu anaangalia lakini haoni. Kwa hiyo hii ina maana ya kwamba endapo mbingu zitachungulia zikaona mtu anayeweza kusimama vizuri pale nyumbani ili kupisha shauri la Bwana litendeke, Mungu atasimama na huyo mtu. Mungu atasimama na maneno ya huyo mtu. Mungu atasimama na maombi ya huyo mtu. Mungu atasimama na sadaka za huyo mtu. Mungu atasimama na huyo mtu na shauri la Bwana litaonekana. Haleluya. Haleluya. Hii inataka watu kutokukata tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa rafiki yangu, usichoke. Muda wetu umeisha. Muda wetu umeisha. Na kile nilichoandaa kusema leo nafikiri hichi ndio cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa maneno ya ushuhuda wao. Sasa hatari kubwa iliyopo ni kukiri kushindwa. Usikubali kushindwa. Haleluya. Haijalishi unapita wapi. Daudi alisema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa maana wewe upo pamoja nami. Nini tafsiri yake? Alikuwa anaogopa, akawa anajitia moyo kwa maneno yake kwamba siogopi, Mungu yuko na mimi. Siogopi, Mungu yuko na mimi. Na wewe rafiki yangu na mimi, unapopita kwenye nyakati ngumu, ni wakati ambapo unatakiwa uchunge sana maneno yako. Chunga sana midomo yako. Chunga sana, maana midomo yako itapitisha uzima na mauti. Ukipita katikati ya hali ya umauti, ukikiri uzima, utashinda hiyo mauti kwa maneno yako. Na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa maneno ya ushuhuda wao. Ukipita katika vita ya namna yoyote ile, cha kwanza kinywa chako kizuie kisikiri kushindwa. Kizuie kisikubali kushindwa. Ongea mwenyewe, si kama mtu mwenye stress, lakini kama mtu aliyomimina moyo wake kwa Bwana. Haleluya. Tunapopita barabarani tunaona watu wanafanya hivi. Mara nyingi mimi nimeona watu wanafanya hivi, wanahesabu mikono. Mara nyingine unaona watu wanafanya Si kosa kufanya hivyo, lakini je, unafanya hivyo kwa sababu umechanganyikiwa au unafanya hivyo kwa sababu labda unasema na mbingu? Biblia inasema Hana alipotukanwa sana, alipochekwa sana na mke mwenzake Penina, alijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Matukano, kuchekwa, kudharauliwa kulimfungulia mbingu, akawa mtu wa kumimina moyo wake masaa yote kwa Bwana. Haleluya. Alipokuwa kanisani, kuhani akamwangalia, akamkuta yule mama yuko tu. Ingekuwa ni leo, ingekuwa ni mimi, ningekuta nafanya rada pashaka kanda da prada paseke kete depo. Sifi sifi nitaishi kwa jina la Yesu, siaibiki, Mungu hataniaibisha. Sasa kuhani alipomwangalia yule mama akamwambia, mbona umelewa? Yule mama akamwambia, sijalewa, na kama nimelewa basi nimelewa Roho Mtakatifu, maana nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Nimeshaomba kwa sauti, nimemaliza. Nimeshaomba kwa protocol. Unajua kuna kuomba kwa utaratibu. Nimeshaomba kwa utaratibu, haujanisaidia. Sasa hivi sina nguvu tena ya kutoa sauti yangu. Sitamani hata watu wasikie tena nikiomba, maana wengine wananicheka.
Pengine huu ni mwaka wa 10 naomba tu, ananisikia naomba mtoto, naomba mtoto, naomba mtoto. Kwa sasa hivi sina hata nguvu ya kusema naomba mtoto. Maana hata hayo maombi yangu yakisikiwa yatakuwa sehemu ya matukano. Kuna mtu ana nguvu ya kubeba Biblia tena aseme anaenda fellowship. Kuna mtu ana nguvu ya kusema tena nimetoa sadaka fulani. Hana alipita hapo. Kwa Hana alipoona kwamba sasa siwezi tena kwenda waziwazi, siwezi tena kuomba kwa sababu ninaomba sijibiwi, inageuka kuwa matukano. Akaamua tu yeye aende zake kama kichaa. Aseme tu na Mungu hata kama watu hawasikii. Aseme tu na Mungu kwa staili yake hata kama watu hawaelewi. Na alipoichagua ile style, wa kwanza kumkejeli kwa bahati mbaya akawa ni kuhani ambaye alipaswa kumtia moyo. Sometimes tunapita mahali pagumu. Hata mtumishi anakuwa sehemu ya maumivu kwako. Hata mchungaji anakuwa sehemu ya maumivu kwako. Sio kwa kupenda, lakini kwa kutokukuelewa. Lakini bado hiyo isiwe sababu ya kukutoa wewe kwa Bwana. Isiwe sababu ya kukuvunja wewe moyo. Nenda, endelea tu kumlingana Mungu kwa namna ambayo anakujalia kumlingana. Haleluya. Katika ile hali ya kuchanganyikiwa, Eli akamwambia, mama, nenda, Mungu atakutendea haja ya moyo wako. Akaenda akampata Samueli. Samueli akaondoa Ikabod kwenye nchi ya Israeli. Na yule aliyemwambia yule mama umelewa, akapoteza urithi wake pale Israeli. Uzao wake ukaondolewa hekaluni. Samueli akawa ndio kuhani pale hekaluni. Mtoto wa yule mama aliyekuwa amechanganyikiwa. Yule ambaye alimwambia yule mama umechanganyikiwa, siku moja akafiwa na watoto wake wote. Yule mama alienda kubarikiwa akawa na watoto wengi. Eli alipoteza watoto wake wote. Yule aliyechekwa tasa akabaki na watoto wake. Isikupe shida watu wakikutukana, watu wakikusema, iwe wanakusema kwa ukweli, iwe wanakusema kwa ubaya, angalia mbele, endelea mbele, songa mbele kwa imani, tamka ushindi, ongea kinyume chao, usiungane nao kujilani. Usiungane na watu kujilani. Fuata maelekezo. Mwambie mwenzako fuata maelekezo. In case hujanielewa, Mungu anakuelekeza nini juu ya nyakati yote unaweza kukutana nayo kwenye maisha yako? Mbingu zinasema nini juu ya wakati unaopitia? Biblia inasema hivi, Musa akaambiwa na Mungu, waambie wana wa Israeli wamwangalie yule nyoka wa shaba uliyemtengeneza, wasiangalie wa nyoka wanaowauma. Anayeangalia kwenye yule nyoka wa shaba atapona. Anayeangalia huyu nyoka anayemuuma atakufa. Wale wenye akili hawakuhangaika kujikuna tena, mazao yote ni hivi tu, inagonga ina immune, sijui ni immune au ni anti nini. Hiyo sumu ya kuondoa nyoka iko pale. Kwa hiyo una concentrate na ile sumu ya, ile dawa ya kuondoa sumu ya nyoka, una concentrate nayo pale. Mjinga aliyeng'ang'ana akafia hapo. Aliyeng'ang'ana kuangalia kutafuta ni nyoka akafia hapo. Lakini aliyemwangalia yule nyoka wa shaba akapona. Maandiko yanasema kama Musa alivyomuinua nyoka wa shaba kule jangwani, ndivyo hivyo Kristo Yesu aliinuliwa pale msalabani, ili kila atakayemwangalia awe na uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Ni kosa kubwa sana kushindana na watu, kukaa kuzozana na watu. Usipoteze muda wako kwenye kesi za kijingajinga. Usipoteze muda wako kutafutana uadui na mtu. Angalia mbele, we songa mbele, endelea mbele na Kristo. Haleluya. Akija kwako, akiondoka sio wa kwako huyo. Wa kwako hawezi kuondoka hata umfanye kitu gani. Sina hakika kama umenielewa.
Sikiza, mtu ambaye ameandaliwa na Mungu kwa ajili ya maisha yako, hata umfanyie nini haondoki. Kwa hiyo aliondoka sio wako, kwa sababu wa kwako anaweza kuvumiliana na wewe katika hali yoyote. Kwa hiyo usichukie kwamba amenitoa mimi kazi, amemweka huyu, sijui tulikuwa tunaenda naye ananiacha sasa hivi amechukua mwingine, sijui kimepanda kimeshuka. Mwambie Mungu ni nani wa hii nafasi. Mwambie Mungu ni nani mwingine umemuinua kwa ajili ya hii tenda. Muulize Mungu, angalie Mungu. Tusimame. Kwa hiyo haipasi Mkristo kunungunika wala kulalamika wala kulia. Inampasa Mkristo kumtukuza Mungu na kumwamini kwa ajili ya kesho yake.
Hope Livingstone, tumaini